Nawashukuru sana mabibi na mabwana wote ambao wamehudhuria katika siku ya leo. Tunatambua kiasi gani mna majukumu mazito, mna mengi ya kufanya, lakini kwa kuendelea kutuunga mkono, kututhamini, kutupenda, mmeendelea kushirikiana nasi. Leo mko hapa na sisi, shirika wetu tofauti tofauti ambao baadaye tutawatambulisha, ambao kwa namna moja au nyingine wana mchango mkubwa sana tangia kwa kwanza kwa taasisi hii mpaka kufikia hapa. Tunawakaribisha na kuwashukuru sana. Sikuwa nimechelewa kufika, lakini protokali tu kidogo, taratibu zao waliniambia kidogo nisubirie. Sasa nikawa tena sina jinsi, utawala unapokuambia usubirie protocol inabidi uifuate. Lakini nashukuru kwa uvumilivu wenu, kwa sababu najua mna majukumu mengi na kazi nyingi za kufanya, mmeweza kutuvumilia. Nashukuru sana. Ndugu waandishi wa habari, kwa niaba ya taasisi ya Wasafi kipekee sana tuwashukuru sana kwa sababu mmekuwa nasi bega kwa bega sana tangia tunaanza, toka taasisi yetu ilipotokea huko mpaka kufika leo. Naamini hakuna mwanahabari asiyejua tulipotokea na sehemu tuliofika. Tumefikishwa na nyinyi wanahabari, tumefikishwa na mashabiki, lakini mashabiki wasingetusikia, wasingetujua, wasikilizaji wasingetusikia, wasingetujua pasipo nyinyi kututengenezea hiyo misingi, kututengenezea hiyo njia ambayo tunaamini kwa pamoja leo hii imekuwa ikitengeneza fursa na kusaidia watu tofauti tofauti. Sisi kama Wasafi Media au taasisi nzima ya Wasafi kwa ujumla, toka tulipobahatika kupata dhamana ya kufanya mambo yetu, tumekuwa tukijitahidi sana kuwekeza katika ubunifu. Hususan ukizungumzia media, tumekuwa tukijitahidi sana kuwekeza katika ubunifu, ubunifu wa mambo mbalimbali katika kila idara, kwenye kuelimisha, kuburudisha, kutoa taarifa. Kila sehemu tunajitahidi sana kuweka ubunifu, kwa sababu dunia sasa hivi inaenda katika upande wa ubunifu. Na katika hili nipongeze sana timu yangu, taasisi nzima kwa ujumla. Kiukweli mmekuwa mkifanya kazi nzuri, na sio tu kwa kusema mimi, lakini nchi nzima tunaiheshimisha kuonesha kama Tanzania tunaweza kufanya mambo makubwa. Siku ya leo katika miongoni mwa vitu ambavyo tumevibuni, kabla ya kwenda kukitaja, nakumbushe tu kwamba katika nguvu ambayo imeendelea kutupa ama kutuwezesha kushirikiana nasi, imetusaidia kufanya mambo mbalimbali ya kijamii, kuwashika watu. Na tulipokuwa tunazungumzia ubunifu, ubunifu si tu katika masuala ya kimatamasha au katika masuala ya entertainment, lakini katika kila idara, hata ya kusaidia, ya kuwezesha jamii kwenye kila namna, serikali, kila upande. Nimejitahidi kuweka ubunifu mkubwa na namshukuru Mwenyezi Mungu, ndio kitu ambacho kimetusaidia sana kama taasisi. Sasa vitu vingi tumegusa upande mwingi kwenye matamasha, upande wa entertainment tumefanya tamasha, tumewasha, kufanya matamasha Valentine's. Tunajua ikifika Valentine's, na tunashukuru na kwa kuja kutuunga mkono mabandi mbili na mengine. Upande wa marathon, juzi tumetoka kufanya marathon na ndugu zetu wa NBC. Upande wa kijamii, tamasha kama Superwoman. Upande wa kidini, mtoko wa Pasaka tumefanya. Upande wa serikali na upande wa taasisi zilizokuwa binafsi, katika kila watu tunaoshirikiana nao tumejitahidi sana kuhakikisha kwamba tunaonesha hatima yetu sisi kama taasisi ya Wasafi ya kwamba tunathamini kaka zetu na viongozi wengine walioanza katika tasnia hii ya habari, lakini kama vijana ambao pia tumekuwa tuna miono, tumekuwa tukitamani kuonesha kitu au kuleta kitu katika namna ambayo tunaamini pia kuna watu wangependa kuona hivyo. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu amekuwa akitubariki sana. Siku ya leo tumewaita ndugu zetu Ajili ya kuwakutanisha Watanzania, kwa pamoja katika tamasha letu ambalo tulifanya kwa muda mrefu, tunalifanya mwaka huu Wasafi Festival. Mara mwisho tulifanya mwaka 2019. Sababu kubwa ya kusimama kwa sababu tulikuwa tunaamini kabisa tunataka liwe sisi tukifanya kitu tunataka kiwe bora kuliko tulichokifanya jana, na ndio maana ukuaji. Shukuru Mwenyezi Mungu, ya mwisho tulifanya hapa tukaleta wasanii wengi, tulifunga Dar es Salaam, kina Wiz Kid, Tiwa Savage na wasanii mbalimbali. Tufanya kitu kikubwa kwelikweli, na kisingekuwa kikubwa pasipo support yenu, pasipo support ya washirika wetu. Tulikuwa na watu kama Pepsi, watu tofauti tofauti ambao walituwekea nguvu, lakini kwa nguvu kubwa na support ya vyombo vya habari, lakini pia za mashabiki. Tamasha ilifunga kwa kishindo kwelikweli, yani ilifunga kwa kishindo kufikia sijui saa 9 saa 10 ishajaa, watu wanaburudika, watu wanafurahi, na ni miongoni mwa vitu ambavyo sisi tunatamani kuvifanya kuhakikisha nyinyi wasikilizaji wetu, watazamaji wetu, mashabiki wetu mnaburudika. Okay. Sasa Wasafi Festival, na tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu kwa sababu kwa namna anavyotuongoza na kufungua fursa nyingi za kibiashara kwa wawekezaji wetu, imetusaidia kupata washirika wengi sana. Ukiangalia meza imejaa, kuna wengine hata pa kukaa wamekosa, kwa maana mambo ya biashara yanaenda vizuri, na hata sisi tumekuwa tuna nguvu ya kufanya ile tamasha sasa hivi ambapo tunaamini watu wanaburudika. Wasafi Festival ya mwaka huu itaenda katika mikoa 10. Tutahitaji mikoa ambayo inaenda, lakini hatufanyi tu tamasha kwa sababu ya kufanya tamasha. Ukifanya tu tamasha kwa kufanya tamasha inakuwa watu waende tu kustarehe, hai make sense. Tunafanya tamasha hili kwa mambo makuu matatu. Cha kwanza, kuburudisha watu waburudike. Tunakutanisha watu pamoja waburudike, lakini kuwaelimisha. Na cha tatu, kuonesha fursa za kibiashara, kutengeneza fursa za kibiashara. Sasa katika burudani hapo si pa kupaongelea sana, kwa sababu watu wanajua listi tu ya hawa wasanii au ya entertainment, kuanzia kwa mkurugenzi mwenyewe na watu wengine wengi, haielezeki kwa sababu ni nzito sana. Na mwaka huu tujitahidi kushirikisha wasanii mbalimbali. Nafikiri itakuwa ndio mwaka una wasanii wengi, na tumeangalia sanaa katika pande zote. Tumeangalia sanaa katika upande wa muziki, muziki categories tofauti tofauti, muziki wa dance, muziki wa bongo flava, muziki wa hip hop. Lakini pia tumeangalia sanaa katika namna tofauti tofauti. Mara nyingi watu wakisikia sanaa wanajua sanaa ni kuimba tu, lakini upande wa sanaa mpaka wa uigizaji, sanaa ya vinyago, acrobatic, sanaa tofauti tofauti, ili watu wakija pale waseme kweli Tanzania tuna matamasha ambayo yanaipa sifa na heshima nchi yetu. Kiacha burudani, tunazungumza kuelimisha. Hapa kwenye kuelimisha ni muhimu sana. Sisi kama vijana tunafaa kuzungumza na kutumia jukwaa hili la Wasafi Festival. Kila mkoa tutapoenda tutakuwa tunaelimishana na vijana wenzetu, kuelimishana kwa sababu tunakutana na vijana tofauti tofauti, wengine wako mashule, wengine wako mavyuo, namna gani wanaweza kufanikiwa, kwa sababu tutakuwa tuna wataalamu tofauti tofauti wa elimu pia. Wanafanikiwa vipi kimasomo, wanafanikiwaje baada ya masomo, vijana wanawezaje kutumia mitandao katika njia iliyokuwa sahihi na kutengeneza kuifanya kwa fursa, na mambo tofauti tofauti ambayo tunaamini Tukiwajenga kisaikolojia ndio tunatengeneza Tanzania nzuri ya baadaye. Lakini ukizungumza katika fursa ya kibiashara, ukiacha kila mkoa tunaoingia, uwepo wa Wasafi Festival pale automatically tunatengeneza fursa za kibiashara, kwa sababu kama unavyojua kila mkoa tutaenda hakutapungua kundi la watu si chini ya 200 watu 300. Hao watu ambao wanatoka tu kutoka katika taasisi, lakini kuna watu wanasafiri kutoka mikoa mbalimbali, kwa sababu ni sikukuu, sio tu festival, ni zaidi ya sikukuu. Watu wanatoka mikoa na nchi za jirani. Ina maana mkoa husika fursa zake za kibiashara utakuwa umeamka wakati huo. Hoteli, usafirishaji kwa maana bajaji, bodaboda, taksi, wauza vyakula na huduma mbalimbali. Lakini ukiacha hivyo pia kama taasisi Wasafi tumeenda mbali zaidi, tukasema kwamba tutakuwa kuna kitu kinaitwa Jiongeze ambacho kitakuwa kinakutanisha wafanyabiashara na wanaotaka kufanya biashara au wanaofanya biashara au vijana wanataka kujikwamua, kuangalia namna gani tunaweza sio tu kufika katika mkoa na kufanya burudani za kuimba na kuondoka. Hayo mambo yashapitwa na wakati. Tunawezaje tukisema tumetoka mkoa tukiondoka, kuna vijana kadhaa ambao tumewarecruit ambao kesho na kesho kutwa wanaweza kujiajiri, wanaweza kuajiri watu, wanaweza kutengeneza fursa ambazo zitaleta heshima katika nchi. Lakini ukiacha hivyo pia kwenye kila mkoa tutakaoenda tutaainisha fursa za kibiashara, fursa za kiwekezaji. Tutakuwa tunatembea na wawekezaji ambao wengine wataajiri watu, wengine watataka kuwekeza kwenye mikoa husika, ili tu kesho isiwe imetumia huu mkusanyiko wa Tanzania katika kufanya vitu ambavyo havina tija. Watu wakifika pale wakisema wafanye tu burudani, wastarehe, walewe, waondoke, haitengenezi hadhi na heshima ya neno Wasafi Festival. Kwa hiyo ni zaidi ya burudani, na kila mkoa ambao tunaoenda pia serikali yetu inawekeza katika mambo tofauti tofauti. Jitahidi pia kutembelea na kuvionyesha vitu tofauti tofauti ambavyo Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali yake sasa hivi vitu inavyovifanya, fursa kama nilivyozungumza kibiashara za kuwekeza za watu kuona wanafanyaje. Tunataka Wasafi Festival mwaka huu ikawa sio tu tamasha, lakini tukisema sikukuu hiyo sikukuu kweli kweli. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa wito wetu mkuu wa kuwaita, na katika tamasha hili la Wasafi Festival tumeshirikiana na watu tofauti tofauti ambao kiukweli tunawashukuru sana. Kwanza wametuamini, wameonyesha ni kiasi gani wameguswa na wazo hili la kusema kwamba tunataka tukawakutanishe Watanzania. Sisi tunasema tunawakutanisha Watanzania, sio tu tamasha. Tukafungua fursa za kibiashara tofauti tofauti, fursa za kazi. Tunakuja na makampuni makubwa yenye hadhi na heshima kubwa, ambao kwa namna moja au nyingine hata watu ambao pengine walikuwa wanapata taabu kuomba kazi pale Airtel, labda Pepsi, Safi Bet, tunataka kupata kuomba kazi pale Precision. Lakini basi wajue kwamba sisi tukifika pale, of course wepesi utakuwepo. Maana tunasema ni zaidi ya tamasha. Na siku ya leo tutazindua rasmi logo yetu ambayo tutaenda nayo mwaka huu. Tutazindua rasmi. Sijua kama taasisi bado ipo inaruhusu tuzindue na msemo leo, kwa sababu kama tulivyosema tunataka tufanye kitu tofauti. Miongoni mwa vitu tofauti ambavyo tutavifanya, kama nilivyosema mwanzo kwamba tamasha hili nadhani Itakuwa tamasha ambalo halijawahi kufanyika toka kuanza kwa matamasha nchini, kwa sababu uzinduzi wake ambapo hapa watu wapanakili vizuri. Leo tuna launch, kutangaza na logo, na Jumamosi hii inayokuja pale mjini Mwanza, uwanja wa CCM Kirumba, tunafanya usajili wa wasanii. Ogopa ile kitu ambayo uwanjani kuna kuanga ndio tamasha inaenda kufanyika. Sisi cha kwanza kabisa tunaenda kukifanya, tunaenda kuwatangazia listi letu la wasanii ambao watakuwepo katika matamasha ya kila mkoa. Kwa hiyo tarehe 12 ya Jumamosi hii pale Mwanza CCM Kirumba tunatangaza sasa listi letu la wasanii ambao tunaanza nao. Na katika mkoa wa kwanza, mkoa ambao utaanza, tunaanza na mkoa wa Mtwara. Kwa sababu gani Mtwara? Wakati tunaanza Wasafi Festival, Mtwara ndio ulikuwa mkoa wa kwanza kabisa kwenda, na walitupokea vizuri sana, walitupokea kwa shangwe kubwa, kwa rekodi kubwa, kwa vibe kubwa. Na binafsi sijafika Mtwara muda mrefu sana. Wasafi Media kama Wasafi Media, taasisi haijaenda kuwapa burudani kwa muda mrefu sana. Jambo ya kwanza kuifanya wakati tunaanza kufanya shughuli za kimuziki, mkoa wangu wa kwanza ulikuwa ni Mtwara. Ukiacha kufanya show, wakati tunaanzisha lebo, msanii wetu wa kwanza tumemsanii kutoka Mtwara. Kwa hiyo Mtwara siku zote kumekuwa ni kama nyumbani kwetu Wasafi, na licha asili yangu kutokea huko Kigoma, Morogoro, lakini naponaga Mtwara ni kama nyumbani kwetu kabisa. Penzi wanaotupa Wasafi, support wanaotupa, tukasema mwaka huu tuanzie nyumbani kwetu Mtwara. Na tarehe ya kwanza tunaanza nayo Wasafi Festival tarehe 2 mwezi wa 9, bahari inaanzia pale Mtwara. Na Ngwanda sijaona, basi na Ngwanda siku hiyo anaona. Kwa hiyo kazi ya Mtwara tuko njiani, tunakuja. Na Mtwara pia kama Wasafi Media, Wasafi FM, tulikuwa tujawasha mitambo yetu rasmi. Wiki ijayo tunawasha rasmi Mtwara. Tukitoka Mtwara, mkoa unaofuata tunaenda mkoa wa Lindi. Lindi pia tulikuwa tujawasha, wiki ijayo pia nayo Lindi inawaka. Lakini Lindi hatufanyi mjini pale, tunafanya Ruangwa. Kwa nini tunafanya Ruangwa tufanye Lindi mjini? Kwa sababu sisi kama taasisi ambayo tunatazamwa, tunapendwa, tunakubalika, tuna nguvu kubwa ya ushawishi, lazima tuoneshe watu waone Tanzania nzima. Sio kila mtu akija Dar es Salaam shughuli ifanyike Dar es Salaam tu. Ukizungumzia taasisi ambayo inatazamwa, inafuatiliwa, inazingatiwa kwenye nchi hii sasa hivi, kitoa serikali, basi nakuja Wasafi. Yes, iko hivyo. Sasa tutakuwa hatuna akili tukatumia hii fursa kihovyo, tukataka kujiona sasa fame au sifa zimetupanda vichwani. Hapana, sisi tunataka kutumia hii nafasi katika hekima kwelikweli, katika busara kwelikweli, yaani katika mambo ambayo tusema kesho na kesho kutwa na sisi tuliweka mchango wetu katika nchi kutoka katika hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Na ndio maana Lindi hatutofanyia mjini, tutahamisha Lindi nzima na kusini. Watu wengine watatoka mpaka Mtwara, tutatoka na Mtwara kwa watu kutoka Ruangwa tunafanyia Lindi. Kutoka Lindi kwa wanaofuata tunaenda Songea. Hatuja kufika Songea, hatujawahi kufika Songea kama taasisi ya Wasafi kufanya shughuli. Binafsi ikiwa kama msanii sijawahi kufika Songea kwa muda mrefu sana.
Kwa hiyo Wasafi Festival mwaka huu yani itakuwa ni eza usichange ufike ukae nyumbani ulie. Hauna kuhadisia. Lakini pia hii festival sio ya kuingia bure. Hapa lazima tuelewane kabisa. Kila mkoa tutakuwa tunaenda, kuna kiingilio maalum kitawekwa. Lakini kiingilio kitakuwa si chini ya 10,000. Lakini pia katika viingilio hivyo tutawatangazia kupitia platform za washirika wetu, tutawatangazia rasmi, lakini watu wajiandae. Tunataka tufanye burudani zilizokuwa safi, burudani nzuri, ulinzi kama wote. Takuja pale na ndugu yangu uso wangu Babu Tale, hatuwezi kufika pale akafanywa vurugu, haiwezekani. Serikali inatembea ile. Wana Morogoro kule kusini mashariki ya watu waelewa, kwa maana ulinzi utakuwa kutosha. Lakini kikubwa kitu ambacho kimezingatiwa sana, show za uhakika, sio kurukaruka. Kuna wakati mwingine watu wanasema kuna show za kurukaruka, kuna show za kufanya show. Wasafi Festival ni show za kufanya show. Maandalizi, watu wanapoingia stejini, performance za watu kuimba, nyimbo zitakazoimbwa. Wakati mwingine kwenye matamasha mengine tunakujaga tunapiga vidaruso tu, vidaruso za nyimbo za kucheza. Hizi zitaimbwa mpaka slow, kuanzia production, stage, sound, lights, kila kitu kimepangiliwa. Nadhani ndio mara ya kwanza mnaona Wasafi Festival tunafanya tamasha, tunaitangaza mapema kweli. Maana sisi tunatangaza tamasha siku tatu tu nyuma au wiki nyuma. Tunajiamini, tunajaza. Siku tatu na sabana kesho kutwa tunaamsha. Kama hapa tunaposema kwa Jumamosi hii tunafanya usajili pale CCM Kirumba Mwanza, na patakuwa mafuriko pale. Wasanii wote watatambulishwa pale, watakuwa na shiriki katika Wasafi Festival, watawasalimia, tutajua nani kasajiliwa nani hajasajiliwa. Sio kila mtu ana hadhi au ana haki ya kupanda katika jukwaa la Wasafi Festival. Lazima uwe na proper quality performance ili wa mashabiki wanaotoa fedha zao waseme kweli fedha zetu zimeenda kiuhalali. Watu waburudike, kwa sababu hii inaonyesha kuna Wasafi TV, na Wasafi TV ndio TV ambayo inatazamwa Afrika nzima, inapatikana kote Afrika nzima. Kwa hiyo maana mtu akipanda ovyo akatokea mambo ya ovyo, imetuvunjia heshima nchi yetu, serikali yetu, rais wetu Dr. Samia. Sasa kwa nguvu anayoweka katika sanaa sasa hivi na uwekezaji alioweka mzuri katika nchi, binafsi siwezi kukubali mtu akapanda kwenye stage akatutia doa. Kwa hiyo Jumamosi tutawapa wasanii wote ambao watakuwa na perform watakuwepo Mwanza, wote kwa mapokezi mazito. Tuomba tutafutie helikopta mbili tatu pale za kufanya mikwala tu, zinazunguka zinashusha watu uwanjani, lazima ifanyike mbwembwe. Mpaka SUV kama 10 pale, itoa sio kilimo kwanza, ma V8 yale yaingie pale. Yani tunafanya vurugu Mwanza Jumamosi, kutambulisha tu wasanii ambao watakuwa katika listi. Siongee maneno mengi, kuna watu wengi wanatakiwa wazungumze. Nishukuru sana, endelee kuwashukuru kwa kuendelea kuisupport, kuiunga mkono taasisi ya Wasafi. Kama nilivyosema tangia mwanzo, ukituunga mkono Wasafi, haujamuunga Babu Tale, haujamuunga tu Diva, haujamuunga tu Chaga OG, lakini umewashika mkono na kuwaempower vijana wengi wa Kitanzania, kwa sababu kauli mbiu yetu sisi Wasafi ni kuhakikisha kwamba tunawezeshana, tunanyanyuana. Asanteni sana, karibisha Chaga.
Na huu hapa mkasi ndio ambao tunaokuja kukata utepe kwenye logo mpya ya Wasafi Festival 2023. Diva, how are you? Uko poa?
I'm okay.
You good?
I'm good. Kwanza naomba niongee, toka ni join Wasafi Media sijawahi kushiriki kwenye Wasafi Festival, and I'm so excited. I'm very happy for 2023 kwa Wasafi kurudisha Wasafi Festival. Hopefully pia vijana wengi watapata nafasi ya kuonyesha vipaji vyao so that we can build new brands kwenye Wasafi.
Wow, amazing. Na nyie pia mko excited kama ambavyo Diva ameelezea hapa, ni experience itakuwa kwa mara ya kwanza, right? So, it's about time now kwenda kufanya reveal ya logo mpya.
Ya Wasafi Festival 2023. I hope we're ready, right? So nitamuomba kwa mara nyingine tena mkurugenzi wa Wasafi Media Naseeb Abdul aka Diamond Platinumz aje hapa mbele kwa ajili ya kukata utepe na kureveal logo ya Wasafi Festival, lakini pia nitawaomba sponsors wote kwa sababu hili jambo tunashirikiana kwa pamoja, so nitaomba baadhi ya sponsors tukae upande wa kushoto na baadhi ya sponsors wengine tutakaa upande wa kulia. So nitaomba baadhi ya sponsors tukae upande wa kushoto, then wengine tutakaa upande wa kulia, alafu akishakata Naseeb Abdul, mkurugenzi wa Wasafi Media Diamond Platinumz, akishakata tu utepe, tawaomba tena sponsors sasa tuweze kureveal kwa pamoja, tuvute kwa pamoja huu mlogo huu wa Wasafi Festival 2023. So nitaomba msogee kidogo kwa upande wa pembeni pembeni pale, na kuna maelekezo mtayapata huko kwa pembeni. Yes, tuomba kidogo balance kwa hivi, and then yes, kwa huku nadhani pia tungepata maelekezo pia. CB, naomba pia maelekezo huku yatolewe upande wa huku tunaenda vipi? Alright.
Ukalia mbele tena, alafu ndo muda wenyewe umefika sasa.
I hope maelekezo yako sadakta.
Huyo
Ndugu waandishi wa habari, nitaomba usikivu kidogo tuweze kukamilisha hili hapa zoezi. So, mimi nitaomba tuhesabu 3 mpaka 1. Wakati huo zoezi la kukata utepe analifanya Diamond Platinumz.
za mkono na kuweka hewani.
Naanza, nahitaji energy ndugu waandishi wa habari. 3, 2, 1.
Hiyo paa hapo Salum. Usiguse hiyo.
Makofi tafadhali kwa new logo ya Wasafi Festival 2023.
Wasafi 2023.
Imeenda. Imeenda.
Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo. Kivumbi